Kimya, au sio jamani? Unajua Bongo 5 mnatamani hiyo deal ingekuja kwenu, mna midomo sana, ndo shida. Mimi sijawahi kumwandama Harmonize, unanisingizia au sio bana? Na kiuhalisia, moja kati ya watu ambao washawahi kumwandama mwenzake kati yangu mimi na Harmonize ni yeye. Yeye ndo aliniandama akanipeleka mpaka polisi, nikaenda, akaja kamanda wa kanda maalum akaeleza kwamba Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamesambaza video za Harmonize. Nikapelekwa lock up Central, au sio bana, nikapewa heka heka zote, au sio bana, tukasubiria kesi iende mahakamani, akagundua hana ushahidi akakimbia. Umeona bana, kwa hiyo tunasubiria muda upite wa kuweza kukata rufaa ili sasa tumrudishie na yeye hiyo kesi. Hiyo cha kwanza. Cha pili, kuhusiana na kujaza na kutojaza, watu wako Marekani, wako kule wanaangalia kwenye show. Unaposema kwamba video zake anaonekana amejaza, zangu anaonekana amejaza, angalia katika video zangu nani anaimba, au tunamuedit mpaka ni yeye. Kutojaza Marekani ni kitu cha kawaida, lakini kuna vitu vya kawaida huwa mtu hataki vionekane, unajua ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu kule sio kwao, sio Tandahimba, au sio bana? Kule kuna wazungu na wazungu kama wakuelewe wakuelewe. Kwa kifupi ni kwamba show zake mbili tatu hazikupata watu wa kutosha, au sio bana? Kwa hiyo kama alitaka kudanganya Watanzania kwamba nimejaza, sasa sisi tumemuonesha mapema bwana, ndugu yangu, kuna watu wetu wako humo ndani Wakongole, au sio? Wamegundua kama Bamwizi habajajaza. That enough bana. Nadhani tumemaliza, au sio? Nimeelezea bei ya hii cheni. Ni kweli kuna wasanii wanavaa cheni akipita airport ananasa, au sio bana? Nadhani unanielewa vizuri. Sasa nitakupa ruhusa wewe kama unaweza uje usome logo ya hii cheni hapa. Njoo usome. Njoo usome. Hili ni duka ambalo Davido ndipo aliponunua. Hii hapa, soma logo hapa kwenye hiyo.
Ndio.
Soma. Angalia sehemu ambapo pameandikwa, angalia. Hiyo ni sehemu ambapo Davido alienda kununua cheni. Mimi wanaitwaje?
ICJ. IC IC IC
Ice nini? Ice nini?
ICJTZ.
Unajua wale wanaitwa Ice nini? ICJTZ. Wale ambapo Davido alienda kununua ndio ambayo wamemuuzia Diamond this chain. Na mimi Diamond ananijua ni mbishi, hawezi kuniuzia kitu kizito nibebe shingoni kumbe ni goroka. Au sio bana? Na ndio maana hawezi kunipa kitu ambacho ni goroka. Kwa hiyo all in all ni OG, na hii zawadi Diamond kumpa mtu ni ngumu. Jana yenyewe ndio amempatia Queen Darleen pia. Queen Darleen baada ya kuona nimepewa, naye akaona yani Baba Levo anapewa mimi nanyimwa, naye akapewa. Au sio bana? Lakini still ni WCB for life, tuko pamoja. Nashukuruni sana wote, tunaomba watu wote muwatangazie wa follow account ya Active Media 24 ambayo ndio page yetu ya Instagram. Kwanza kabisa mwanzoni nimeelezea hapa na nimetoa muono kwa wasanii wengine au wasemaji wengine kwamba waache kufanya kazi na makampuni ambayo hujayakagua vizuri. That why unaingia mkataba na kampuni alafu baadaye unakuja kugundua kwamba hiyo kampuni inaweza kuleta matatizo kwenye jamii. That why mimi nimewakagua Active, nimeona tunaweza tukafanya nao kazi, lakini pia mimi mikataba yangu huwa ni mikali mno. Mimi nasaini mikataba ambayo na uhakika 100% kwamba italinda haki zangu, lakini pia italinda haki ya mtu ambaye nafanya naye kazi ili niweze kujituma. Na moja kati ya vitu ambavyo wakati Diamond Platnumz ananivisha hii cheni jana, aliniambia hakikisha watu wanaokulipa fedha unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi kwa juhudi, ili makampuni mengine yaone juhudi zako uweze kuendelea kupata deal. Sasa kuna watu wengine wanaingia kazi na makampuni, mwisho wa siku inakuwa ni ya hovyo. Hata mimi nishai kuingia mkenge kwenye baadhi ya makampuni, lakini baadaye nikagundua kwamba yatakuja kuniingiza kwenye shida na nikajiondoa haraka iwezekanavyo na nikaacha hela. Kuna kampuni nimeacha zaidi ya milioni 18, lakini niligundua kwamba hii kampuni mwisho wa siku itakuja kuniletea mimi matatizo na itachafua brand yangu. Kwa hiyo nikarudi nyuma. Umeona bana? Sasa sehemu ambayo mimi nilikuwa nalipwa milioni 18, kuna mtu mwingine alienda hapo akalipwa sijui nadhani milioni 3.5. Mbio akasaini, akaita waandishi wa habari akasema sana ni Mwijaku. Lakini sasa mwisho wa siku kinachokuja kutokea, unakuwa una saini mikataba mingi alafu hela hauna.
Au sio bana? Hela hauna, that is. Lakini kupitia Active mtaanza kuona mabadiliko na mtaanza kuona nyumba yangu ambayo najenga soon namaliza na nitawaita katika uzinduzi, tutasherehekea, au sio bana? Mwenyezi Mungu ananishushia riski na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, au sio bana? Kuhusiana na issue ya jana ya Alikiba, nimempongeza Alikiba kwa jana alivyo zindua cover yake, au sio bana, The Only King, au sio bana? Alikiba ni msanii kutoka Kigoma, ni mama homeboy na mimi nashukuru sana, au sio bana? Nimekuwa nikisupport mambo yake mara kwa mara, lakini na yeye tunamuomba kama hivi Active nimepata hivi kadiri una post na wewe Alikiba kwamba hongera na wewe Baba Levo mpata Active na nini na nini. Ukijizima data na mimi kuna siku na mimi nitajizima data, ndio inaonekana kama Baba Levo au support. Lakini nimesign deal kama hii ya more than 100 million kwa sababu ni dola karibia 50,000, karibia milioni 100 na kitu, au sio bana? Lakini unakuta msanii mwingine badala ya kushangilia ananuna. Umeona bana? Ananuna. So Alikiba nilimsupport na yeye kama atapata fursa ya kuona press hii asupport Active Media au awatagi hata kwenye Instagram page yake inaitwa Active Media 24. Tunapomaanisha Active Media 24 tunamaanisha kwamba ni Active Media masaa 24 tunakuwa tunatoa habari mpya tofauti tofauti. Nadhani nimekujibu vizuri. Kuhusiana na huyo msanii mwingine, sio lazima Chidi awe anatoka Konde Gang. Kuna Chidi wengi, kuna Chidi Benzi, au kuna Chidi Mapenzi ambaye ana duka. Unaenda umesign deal, umechukua milioni 100 za watu, alafu unaenda Marekani na wakati Active hawafanyi kazi na wao watu wa Marekani, huwezi kutangaza biashara za Marekani. Kwa hiyo lazima niwepo hapa nifanye kazi zao, niwatangazie biashara zao, pia ni wa connect wateja pamoja na wateja wetu ambao tuko nao, that is. Lakini kuhusiana na Paula na Rayvanny, niwaambieni tu siri. Paula anaenda chuo, kwa hiyo hiyo ndoa huwezi kumuoa mtu anaenda chuo, tumwache kwanza amalize chuo, akirudi ataolewa, that enough. Au kuna swali lingine ndugu yangu? Anaenda chuo nchi za nje. Ah, sasa hiyo sio mimi, hiyo ni Rayvanny umuulize. Rayvanny ndo anajua sehemu gani amempeleka mchumba wake, amelipa maada mamilioni ya fedha. Msemaji, na ndio maana imeandikwa pale msemaji, na yeye sio msemaji. Kwa hiyo kuhusiana na Johnny ambaye ni harakati za Bongo, nilichomekea tu, lakini msipate engo mkataka kwanza kama mnamdai mwanze kumtoa kolomeo, unaweza kukuta hata kulipwa bado hajalipwa. Ni mtu ambaye amefanya kazi na watu Active kwa muda mrefu sana akiwa yuko chini chini. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao yeye ndo ameniunganisha na hii biashara. Kwa hiyo yeye anaijua hii biashara, ni mmoja kati ya mabosi wangu katika this business. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio vizuri kukaa hata hapa naye bosi anaelezea eti nimelipwa shilingi ngapi? Ah, hivi niacheni mimi nikielele kwa sababu mimi ni msemaji, kazi yangu ni kusema. Yeye sio msemaji, mwacheni apige kimya, au sio jamani? Unajua Bongo 5 mnatamani hiyo deal ingekuja kwenu, mna midomo sana ndo shida. Mimi sijawahi kumwandama Harmonize, unanisingizia au sio bana? Na kiuhalisia moja kati ya watu ambao washawahi kumwandama mwenzake kati yangu mimi na Harmonize ni yeye. Yeye ndo aliniandama akanipeleka mpaka polisi, nikaenda, akaja kamanda wa kanda maalum akaeleza kama Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamesambaza video za Harmonize. Nikapelekwa lock up Central, au sio bana, nikapewa heka heka zote, au sio bana, tukasubiria kesi iende mahakamani, akagundua hana ushahidi akakimbia. Umeona bana? Kwa hiyo tunasubiria muda upite wa kuweza kukata rufaa ili sasa tumrudishie na yeye hiyo kesi. Hiyo cha kwanza. Cha pili, kuhusiana na kujaza na kutojaza, watu wako Marekani, wako kule wanaangalia kwenye show. Unaposema kwamba video zake anaonekana amejaza, zangu anaonekana amejaza, angalia katika video zangu nani anaimba, au tunamuedit mpaka ni yeye. Kutojaza Marekani ni kitu cha kawaida, lakini kuna vitu vya kawaida huwa mtu hataki vionekane, unajua.